Mtazamaji, serikali inapoendelea kuwasajili wakongwe katika mpango wa Inua Jamii unaolenga kusaidia wasiojiweza katika jamii kupitia malipo ya pesa kila mwezi, wakongwe katika kaunti ya Laikipia wamelalamikia kutelekezwa na watoto wao na kutoa wito kwa serikali kuongeza miaka ya kujisajili kwa mpango wa Inua Jamii kutoka miaka 70 hadi 60. Wakati huo huo ni kwamba katibu katika Wizara ya Huduma kwa Jamii Joseph Motari amesema kuwa serikali imejizatiti na kutenga zaidi ya shilingi bilioni 19 kwa wazee. Margaret Kimathi anaarifu.
Zaidi ya wazee 1,000 kutoka eneo la Segera katika kaunti ya Laikipia walijitokeza kupokea msaada wa chakula na matibabu kutoka kwa serikali na washikadau. Wazee hao walilalamikia watoto wao kuwatelekeza. Sasa wanatoa wito kwa serikali kutoa msaada zaidi wa mara kwa mara.
Hawa watoto yetu ambaye ni kama wametenga wazee ama familia. Mara mingi tu unagombana na wao, unahitaji usaidizi, unataka hospitali, lakini wengine wanasaidiana na wengine wanaepa tu.
Tafadhali serikali atuharakishie na tupe kwa wakati inatakikana, sio kunatuweka hata kwanza uonge 2,000 hakuna kitu inatosha, atuongezee hata anunue unga kilo 1, nchi vile inajua, lakini tunashukuru kwa hiyo kidogo tunapata.
Na sisi hakuna maji, tunahitaji maji ili hata sisi tupate kuendelea, tupate maji ya kulima.
Wakati huo huo, katibu katika Wizara ya Huduma kwa Jamii Joseph Motari amesema kuwa katika mpango wa Inua Jamii awamu ya kwanza wamesajili wazee wapya wapatao 500,000 na kwamba serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 19 ili kufanikisha mpango wenyewe.
We have since registered 500,000 that was guided by the president, and we even did surpass our target of registration. We have done so far 1.2 million, whom we are going to onboard into the system for the cash transfer by phases.
Tuna siku mbili za kipekee hapa, siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa. Hizo ni siku za wakongwe kupewa chakula mahali hapa, na hatuchoki. Tuna kwaya ya wakongwe hapa, na tungeomba wengi wajumuike na siku hii, na wale wanaotufuata wajue ya kwamba ni jukumu letu kushikana na wakongwe na kusaidiana na wakongwe.
Wakongwe hao sasa wanatumai kwamba serikali itasikia malalamishi yao na kuwajibika. Margaret Kimathi, NTV.